Kama hauna afya njema, mipango yako yote ile huwezi kufanikiwa. Ndio maana hata sisi maskini nafika hatua tunasema kwamba bora uzima, sababu ndani ya uzima kuna mambo mengi unaweza kaendelea kufanya. Lakini nampongeza pia rais wetu kwa kutenga zaidi ya bilioni 120 katika mkoa wetu kwa bajeti ya mwaka 2018/19, ndani yake ikiwa ni ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa hospitali mpya za wilaya ikiwemo pamoja na Kigamboni pamoja na Ilala, na kwa kweli vifaa tiba na kila namna, na kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kwa kweli idadi yetu ni watu milioni 6, lakini mkoa wetu unahudumia watu milioni 8.5, maanake tunazidi hata idadi ya wananchi wa mkoa. Picha yake nini? Kwamba wananchi wengi wanatoka mikoa mbalimbali kuja kutafuta huduma bora ya afya ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Pongezi hizi ziende kwa sekta nzima ya afya kwa kazi kubwa nzuri wanayoifanya, lakini zaidi katika kutimiza ndoto ambayo wananchi wa kawaida wale wasiokuwa na kazi rasmi, yani maana yake sio mtumishi wa serikali au hayuko kwenye ofisi inayojulikana. Mtu huyu namuongelea ni yule mama ntilie, namuongelea driver bodaboda, namuongelea machinga, namuongelea mvuvi, namuongelea mama lishe. Hawa watu wana changamoto kubwa sana ya matibabu, na anapofika hatua ya kwenda hospitalini anatakiwa kuwa na fedha taslimu ya kulipa wakati huo, ni kati ya 150,000 mpaka 250,000 kwa wakati mmoja. Na akiwa na familia, manake mtoto akiumwa, baba akiugua, babu akiugua, yeye mwenyewe imekuwa ni moja ya chanzo cha kuwarudisha nyuma watu na kuwafanya maskini. Wengi wao tumeshuhudia wakiuza pikipiki zao, wengine tumeshuhudia hata viwanja vyao wakiviuza, wengine tumeshuhudia wakifanya hata michango ya kuweza kupata fedha angalau kwenda kupata kipimo. Lakini mbaya zaidi, wengine wamepita maofisini wakiomba msaada kwa ajili ya ndugu zao na mwisho wa siku wamepoteza maisha. Serikali chini ya rais wetu kwa kuendelea kuwajali wanyonge kama alivyoamua kuwajali wamachinga, ametoa maelekezo na sisi mkoa wa Dar es Salaam tumeyapokea na kushirikiana na bima yetu ya taifa kuhakikisha sasa tunaanzisha bima ya mwananchi. Na hii bima ya mwananchi inampa fursa mwananchi yoyote aliyoko ndani ya mkoa wetu ambaye hayuko kwenye ajira ya serikali. Mwananchi yule ninayemwongelea mimi ni yule ambaye nimeshakwisha kumtaja, mama ntilie, machinga, mwendesha bodaboda, taxi driver, baba lishe, mtu yoyote yule ambaye yuko kwenye familia yake, lakini swala la matibabu ni changamoto kubwa sana. Sasa tumeweka mpango mzuri tu kwenye hii bima ya wananchi au bima ya mwananchi, ni kwamba kila familia ni vyema ikakata hii bima. Na bima hii ukiikata yeye baba mwenye familia au mama mwenye familia, ni kwamba utakuwa na shilingi 25,000 kwa familia ukiwa na watu 6, maana yake utalipa 150,000. Sasa piga mahesabu, kama mtu mmoja ulikuwa unaenda kugharamikia zaidi ya shilingi 150,000 mpaka 250,000, leo hii familia yako yote ya watu 6, maana yake baba, mama na watoto wako wanne, mnapata nafasi ya kulipa 120,000, kwa lugha nyepesi 20,000 kwa kila kichwa. Matokeo yake ni kwamba unapata huduma iliyo bora zaidi. Lakini kuna watu ambao hawana familia kabisa. Yaani ukiwaangalia, mimi nawafahamu hapa mjini, kuna watu wengine yaani hawana familia. Mtu kama mtu hajaoa na nini, yupo. Yaani hana familia. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo anaweza kusema tuwafikirie. Na wao tumesema angalau wewe angalia mtu kama yule, ni mtu zini akiugua anatakiwa kuwa na bima ya afya ya shilingi 40,000 tu. Maana yake 40,000 anatibiwa kwa mwaka mzima. Ugonjwa wowote kuanzia huku chini, iwe ni kliniki, iwe ni kituo cha afya, iwe ni zahanati, iwe ni hospitali ya wilaya, na tuna vituo pamoja na hospitali 350. Vyote vipo kwa ajili ya kukuhudumia wewe, ikiwa including kumuona daktari, kupata vipimo, kupata dawa, ikiwezekana unalazwa, au wakati mwingine kuna magonjwa mengine inabidi mpaka ufanyishwe na mazoezi, ambao ukienda kwenye mazoezi unalipa shilingi 5,000, shilingi 5,000, na yenyewe maana yake iko ndani ya hiyo package. Sasa hii aidha umelipa kama familia watu 6 ambao ni shilingi 25,000 kwa kila mtu, mnakuwa na kadi yenu ya familia na kila mtu anakuwa na bima yake ya afya na jumla yake inakuwa ni 150,000. Au wewe ni uko peke yako, huna familia kabisa, ukifungua mlango unaingia peke yako, ukitoka unaingia, na wewe tumekufikiria.
Kwa pia ni fursa nzuri sana hata kwa dada zangu wanaofanya kazi kwenye baa, vijana wenzangu ambao wako kwenye saluni, watu wenye vibanda vya chipsi, hakikisha una bima ya afya. Bima ya mwananchi ni ukombozi kwa afya yako, ni ukombozi kwa uchumi wako, lakini mwisho wa yote inakupa amani ya kufanya shughuli zako za kiuchumi bila kuwa na hofu yoyote ile. Wengi wakipata taarifa ya anaumwa na akienda hospitalini, changamoto kubwa ya kwanza anayoipata ni fedha ya haraka haraka ya kulipa. Sasa unaweza kujikuta unaona sio vyema kukata hii bima ya mwananchi, ukawa unatunza hela yako kwenye kibubu, una kisanduku chako unadumbukiza hela yako. Ukija kuugua ghafla utakipasua kile kibubu chote, hata kama kiwa na milioni 1 utakipasua chote na chote kitaisha. Lakini ni vyema ukaweka akiba kwenye bima ya wananchi, bima ya jamii, ambayo utakuwa na uhakika wa kupata matibabu yako kwa mwaka mzima pasipokuwa na shida yoyote ile. Sisi kwa upande wetu na wataalamu wetu wa afya tumehakikisha kwamba kupitia mfumo huu unapoanza kuandikishwa, zaidi ya wataalamu waliokwisha kuandaliwa 1090 na wataandikisha kwenye kata zenu na mitaa yenu. Manake kuna sababu ya kunyanyuka kwenda, wameshakuwa trendi na wako kwenye mitaa yetu yote ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mimi na mitaa karibia 576, lakini angalia tuna watu zaidi ya 1090. Manake kuna watu zaidi ya wawili wawili kwenye kila mtaa kuhakikisha kwamba wanaandikisha. Na mfumo wa uandikishaji ni mzuri tu. Kwa hiyo wewe nenda lipa pesa yako shilingi 40,000 kama uko peke yako, lakini kama una watoto wako wanne na wewe baba na mama mnakuwa sita, basi 25,000 kwa kila kichwa, maana yake unapata 150,000 na wote mtapata matibabu sawa. Sasa piga mahesabu, watu sita, ukienda hospitalini ukalipa 250,000, zidisha mara sita uone itakuwa shilingi ngapi. Na usijifiche kwamba mimi huwa siugui. Tena wale ambao huwa muugui ndio mkija kuugua mnatumia gharama kubwa kuliko watu wanaougua kila siku.